Dunia imekumbwa na balaa kubwa sana, baadhi ya wanaume kuwahitajia kimwili wanaume wenzao, na baadhi ya wanawake nao pia kuwahitajia kimwili wanawake wenzao. Kwa bahati mbaya zaidi, badala ya kukemewa wafanyaji wa tendo hilo, kuna baadhi ya maeneo na watu leo katika hii dunia wanalindwa watu hao na kutafutiwa uhalali unaoitwa ndoa. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Ninawaomba Watanzania wote kulilani na kulikataa jambo hili kwa sauti moja. Tutamke kwa pamoja kwamba hatutaki kabisa kabisa uhusiano wa jinsia moja na ndoa za jinsia moja katika nchi yetu. Ndoa za jinsia moja ni kinyume na maandiko ya kiimani, ya kidini. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika Qur'ani kama inavyofahamika, sura ya 7, Suratul A'raf, aya 80-81. Mwenyezi Mungu anasema, mkumbukeni Nabiullahi Lut aliposema kuwaambia jamaa zake waliokuwa wakilawitiana, hivi nyinyi mnafanya uchafu wa kulawitiana, hajakutangulieni nyinyi yoyote katika viumbe. Nyinyi mmelianza jambo hili chafu, jambo ambalo hakuna aliyewatangulia. Hakika nyinyi mnawaendea wanaume kwa matamanio kinyume cha wanawake, bali nyinyi ni watu mliopetuka sana mipaka ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Karudia mara tatu Mtume sallam kwa msisitizo kwamba Mwenyezi Mungu amemlani mtu anayefanya matendo ya kaumu Lut, ya kuendeana wanaume kwa wanaume, hali ya kuwa wanawake wanaotakiwa kuolewa kihalali wapo, kisha mtu akavunja msingi huo akamwendea mwanaume mwenzake. Mwenyezi Mungu ameweka adhabu kali, ameipindua miji ambayo kwamba iliyokuwa mwanzo ikifanya vitendo hivyo juu chini, kutokana na ghadhabu aliyokuwa nayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kufanya matendo hayo. Muujiza mkubwa kwa leo kupewa nafasi mambo haya, kuwa watu wawe ni wako huru, ni halali kwao mwanaume kumwendea mwanaume mwenzake, mwanamke kumwendea mwanamke mwenzake. Alafu leo bado watu hiyo ni jambo la kawaida, mpaka mashuleni kusomeshwe, katika vyuo kusomeshwe, kisha watu wamekodoa macho wanatazama tu kimya, hawasemi chochote. Kama mufti wa Tanzania, mimi na wenzangu katika baraza la mashehe wote nchi nzima tunalani kabisa vitendo hivi kwamba ni vitendo ambavyo havifai.
Kumi daima damta.
Azam TV, burudani kwa wote.